Amen. Nataka nisinene habari za mtu mmoja anaitwa Yoshua na wana wa Israeli, ila nataka nikufundishe kuhusu chaguo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja hapa tangu juzi na tukakwambia ya kwamba Bwana alinena nami ya kwamba katika mkutano huu kuna nguvu ya utawala ambayo Kristo anaenda kuiachilia maishani mwetu. Na tukasema tunamhitaji Mungu ili tutawale kuanzia siku ya kwanza. Jana nikakufunza ya kwamba tunapaswa kumfuata Kristo, na unapofanya maamuzi ya kumfuata Kristo, kuna mambo ni sharti uachane nayo na umgeukie Kristo. Leo nakufundisha kuhusu chaguo. There is power. Kuna nguvu katika kila chaguo tunalolifanya. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu katika chaguo zetu za kila siku. Hata kuja hapa umechagua kuja, hata kama ni kama umelazimishwa, but at the end of the day umejipata katika uwanja huu, umejichagulia kuja, umechagua kutoka kwako ukaja, haujaondoka. Wengine wameondoka, wewe uliyesalia umechagua kutulia. Praise be to God.
Amen.
Kila chaguo, wapendwa, lina matokeo. Kila kitu tunachokichagua katika maisha yetu baadaye kitazaa. Miaka 10 iliyopita kuna vitu ulivichagua, kuna mambo uliyachagua, kuna mume ulimchagua, kuna mke ulimchagua. Miaka 10 hiyo, leo ukiwa ni mwaka wa 10, kuna matokeo unayaona kwa macho. Na ina maana ya kwamba hata leo kuna vitu ukichagua, miaka ijayo, miaka 10 ijayo, matokeo yake utayaona. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna nguvu katika kuchagua. Wengine leo jinsi tunavyoishi, tunaishi matokeo ya vitu tulivyovichagua, aidha miaka 5 iliyopita, aidha miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, na matokeo yake tunayaona. Wengine tulichagua kurukaruka mitula, tukakimbia. Tuliambiwa ya kwamba huyo kijana achana naye, huyo msichana achana naye, lakini tukachagua hivyo hivyo kwenda kwake. Leo hii wengine tunatamani kutoka ndani ya matokeo ya chaguo tulizozichagua miaka kadhaa iliyopita na hatuwezi. Wengine tuko na chaguo tu, tuko na matokeo hayo mpaka ile siku tambua mlazeni hano mkunguni. Haleluya.
Amen.
Naomba utulie kidogo. Wengine jinsi tulivyo, kuna mambo hayatabadilika, utazikwa nayo kwa sababu ya chaguo ulilolifanya miaka kadhaa iliyopita. Wengine tunalia leo, wengine tunafurahi leo, wengine tunasononeka, wengine tuna kesi mahakamani, wengine machifu wanatutafuta, wengine polisi wanatutafuta, wengine leo hii tuna madeni kwa sababu tulijichagulia maisha fulani hapo nyuma. Bwana akaniambia kuna matumaini katika mkutano huu wa leo, kuna matumaini. Mgeukie jirani tena mwambie kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Yoshua akawa amefika umri wake wa uzee, akawa ananena na wana wa Israeli, Akawa anawashauri sasa, amezeeka, amekuwa mwingi wa umri, na akawa anawaambia ushauri wake wa mwisho mwisho ya kwamba wenzangu tuliotoka kule ng'ambo, chagueni leo mtakayemtumikia. Ni ile miungu mliokuja nayo, ni ile miungu mliokutana nayo hapa, ama ni yule Mungu aliyetutoa katika mikono ya wale wabeberu. Wako maboi, wako wanaume ambao ungewapigia simu moja wangeitika haraka na wakakusaidia, lakini baadaye wanakuja wanakuomba mwili wako. Leo hii umesema sina haja na maisha hayo, kwa sababu umechagua utakatifu. Utakatifu na matokeo yake, utaumia, utateseka, lakini kuna siku inakuja, Bwana anakuletea chuma cha mwanaume, kitatulia ndani ya nyumba, asubuhi hata jioni, unapapasa kidevu, lakini chako. Mwangalie jirani, alafu tingisha mabega kidogo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huenda ikawa unahisi ugumu mwingi wa kugeuka, unahisi unajiuliza, sasa nikichagua kwenda kanisani ndaishije mino, ndariane mino, anango andariane mino, watakula nini? Sikia, utateseka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi mmoja, lakini ngoma inachezwa behind the scenes, ngoma inachezwa nyuma ya pazia, ngoma inachezwa, mbingu inaona jinsi unavyolala njaa, mbingu inaona jinsi unavyoumia, mbingu inaona jinsi unavyolia, unavyoteseka. Kuna siku unaiona inakuja, utafurahi pamoja na watoto wako ndani ya gari lako na watoto wako wako kiti cha nyuma pamoja na umbwa. Watoto wameketi pale nyuma, gari kurotani. Alafu wewe mama sasa, maana mzee anaendesha gari, umeweka miguu kwa dashboard. Alafu unageuka nyuma unaangalia watoto wanasema mami akiuye watoto wana mami akidogia na mwaga nyute. Maisha hayo, chagua Yesu wewe. Achana na hicho kiboma cha mwanaume. Bwana anakutengezea mume wako. Mwangalie jirani, tingisha mabega kidogo, mwambie kwani iko nini?
Nini?
Najua ukimwacha leo ataanza kuongea ati utarudi tu, utarudi tu, utarudi tu, ama umepata mwanaume mwingine. Mwambie sikia, sikia, kuanzia leo, kuanzia leo mlango wangu usiukanyage. Nimemchagua Yesu. Vile unavyofikiria, fikiria. Unafikiria kwamba siwezi bila wewe, niko tayari nife njaa, lakini nimngoje Yesu. Kuna siku inakuja, anaitwa Yesu wa huruma, anaitwa Mungu mwaminifu. Wakati utakapoamua, utakapomchagua, kuna uvumilivu kidogo, lakini ngoma inachezwa, ngoma inachezwa, ngoma inachezwa. Wanaokucheka watakupigia saluti, watakutafuta, watakuheshimu. Mwangalie jirani, mwambie siku inakuja.
Siku inakuja.
Chagua Yesu, mwambie chagua Yesu.
Chagua Yesu.
Watu wanaona ya kwamba wokovu ni ushamba, wokovu wanauona ni wa ushamba. Sawa, wewe tuone kuwa washamba, lakini ngoma inachezwa. Kuna siku inakuja, nakwambia utatuona, utajiuliza maswali, hawa ndio
Sio.
Utakuja umwangalie jirani yako, huyu ndiye ama
Sie.
Huenda ikachukua muda, lakini itafika. Huenda ikachukua muda, lakini itafika. Simama kwa miguu yako.
Bado yuko pale, kimbia tukupatie Yesu. Inua mkono wako wewe uliyefika hapa mbele, na wewe ambaye umeogopa kufika hapa. Naona wengine ndo anaingia ingia, wengine ndo anaingia ingia. Ni vyema kuja, ni vizuri kuja, ni vizuri kujipeana kwa Yesu. Unayajua maisha yako mwenyewe. Inua hiyo mikono yako juu. Na wewe ambaye umeogopa kuja hapa, inua mkono kule uliko. Rejelea nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu Na makosa yangu.
Na makosa yangu. Niliyofanya.
Niliyofanya.
Wakati najua.
Wakati najua.
Na wakati sijui.
Na wakati sijui.
Yesu, nisamehe.
Yesu, Nisamehe.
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 Kuanzia leo, namkataa shetani na kazi zake.
Kuanzia leo, namkataa shetani Na kazi zake.
Yesu, ingia ndani yangu.
Yesu, Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Fanya kazi yako ndani yangu.
Fanya kazi yako ndani yangu.
Kuanzia leo, Yesu, nakukubali.
Kuanzia leo, Nakukubali.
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 Kwa jina la Yesu, nimeokoka.
Jina la Yesu, Nimeokoka.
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 Sema amen. Sema amen. Chaguo hilo linayabadilisha.
Sasa unajua wale wa kule juu wanasikia vibaya kidogo. Msiwe na shida, tutawakumbuka siku nyingine. Mahenzo goni noni mulungu wangu, mahenzo goni noni mulungu wangu, mahenzo goni noni mulungu wangu. Nataka uimbe vizuri kabisa. Mahenzo goni noni mulungu wangu. Yaani unamwambia tu Bwana, mapenzi yako ni yapi? Nataka nikutumikie. Nataka nikutumikie. Mahenzo goni noni mulungu wangu. Mahenzo goni noni Baba. Mahenzo goni noni Yesu. Amina Bwana. Amina Bwana. Mahenzo goni. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu tena.
Neno langu